Ndani ya wiki hii hapa kuna picha ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook na maeneo mbalimbali, hata kwenye status za WhatsApp nimeona watu wanashare. Na watu wengi wakiwa wanasema jamaa huyu ambaye alikuwa akionekana na mdada mzuri na mwenye umbo la kuvutia kwamba ni pesa tu ndo zilimfanya amiliki pisikali kama hiyo. Mimi kikweli sikutaka kuishia pale, mawazo yangu hayakutaka kulala. Kikweli nilitafuta, nilisearch niweze kumfahamu huyu jamaa ni nani, na hata kama ni pesa, ana pesa kiasi gani, anaishi wapi, anafanya nini, hela zimetokana na nini. Sikutaka kulala, niliamua kumfukua huyu jamaa bana. Nikakutana na stori yake. Huyu jamaa kwanza kabisa jina lake anaitwa Moussa Sandiana Kaba, maarufu nchini mwao kama jina la Grand P. Yaani anafahamika kwa jina la Grand P katika taifa lao. Huyu jamaa kwao ni Guinea. Anaongea Kifaransa na hata kwenye nyimbo zake nyingi anatumia lugha za kwao pamoja na Kifaransa. Huyu jamaa ni mwimbaji. Hata Google amekiri kwamba ndani ya mwezi huu maswali mengi kumuhusu huyu nyota mpya yamekithiri katika siku za hivi karibuni. Moussa Sandiana Kaba ambaye ni Grand P ni mtunzi na ni msanii kutokea Guinea. Huyu anasumbuliwa na tatizo la progeria, ugonjwa wa maumbile ambao ulimpa mwili tofauti, yaani kama ambavyo tumekuwa tukimuona. Kwa muda mrefu anakwambia alikuwa akichekwa na kutengwa kwa sababu ya muonekano wake, lakini aliweza licha ya ulemavu huo kupata nafasi kwenye moja ya matamasha na ambaye alimfanya atrendi Ghana. Ilikuwa ni wakati wa onesho ambapo msanii huyo alipewa kipaza sauti na kushtua watazamaji kwa mshangao, kila mtu akibaki mdomo wazi. Tangu wakati huo nyota yake ilikuwa imeng'aa na kuonekana naye, na watu wengi walitamani sana kupiga naye picha, vyombo vya habari kumfanyia interview,
Mesdames et messieurs, à l'instant, les chefs-d'œuvre de mes deux invités, mes amis du midi. Je vais vous demander encore, s'il vous plaît, de les applaudir très fort. Esprit du studio. Alors, j'adore surtout le titre Dis-moi de Doxy Yao. Tu as dit tout à l'heure que c'est une chanson qui va être clippée bientôt.
na hata baadhi ya makampuni kumpa walinzi kwa ajili ya kumlinda.
Très bien. Voilà, il le faut, il le faut.
Huyo ndio Grand P. Hata wanasiasa walitamani kumtumia ndani na nje ya mipaka ya Guinea. Kwa mfano, wakati wa michuano ya CHAN Misri 2019, yeye bana ndo alipewa dhamana ya kuipeleka timu Cairo, kuongoza na kusaidia ujumbe wa Guinea. Sasa anajulikana zaidi nje ya mipaka ya nchi yake na anatambua moja ya ndoto zake za kupenda sana sanaa. Unaambiwa aliwahi kuandaa tamasha ikulu ya Conakry. Unaweza ukaona ni jinsi gani jamaa ni mzito kiasi cha kuweza kuruhusiwa kuandaa tamasha katika ikulu. Na huyu jamaa nikwambie tu, huyo dada ambaye unamuona anatembea naye maeneo mbalimbali, hata kwenye interviews kila mahali, basi nikwambie mitandao mingi ya Guinea imeripoti kwamba huyo ndiye mpenzi wake. Yaani huyo ndo mtu ambaye yuko naye kwenye uhusiano. Najua utabaki mdomo wazi. Basi mimi nikuachie hapo leo, japo juhudi zangu za kuendelea kutafuta hata kuisikia sauti yake basi zinaendelea. Endelea kukaa karibu na Ayo TV kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Subscribe kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo.